Tumeona hivi karibuni Faza Kitima ambaye ni mkatibu mkuu wa Baraza la Maaskofu amepigwa, na mimi jana nilipata nafasi ya kumtembelea, na sote kama watenda haki tumekuwa tukilaani matukio kama haya yanayowakuta watu ambao wamekuwa wakisema, wakikemea matukio ya ukiukwaji wa haki za binadamu. Lakini kuamkia leo tumepata pia taarifa kwamba Mdude Nyagali ambaye ni mwanaharakati wa mtandaoni, lakini pia ni mwanasiasa wa Chadema, naye mpaka sasa hivi hajulikani alipo. Taarifa za awali zinasema waliokwenda kumchukua walijitambulisha kama jeshi la polisi, lakini tumeona kauli ya polisi, nadhani wote mmeona pia, ni kama wamesema wao hawana taarifa na za popote pale alipo Mdude Nyagali. Sisi wito wetu kwanza, tunalaani vitendo kama hivyo vyote vya kuchukua watu na kuvamia na kuwaumiza Watanzania wenye maoni mbadala. Tunatoa wito kwa taasisi zetu za usalama waweze kufuatilia kwa kina kuweza kujua ni nani anahusika na kuchukuliwa kwa ndugu Mdude. Maanake mpaka sasa hivi kwa taarifa niliyoiona mtandaoni, kama ni taarifa sahihi, jeshi la polisi wamekana kwamba hawamshikilii bwana Mdude Nyagali. Maana yake nini? Ni kwamba bwana Mdude Nyagali huenda ametekwa kama matukio ya utekwaji yaliyokwisha tokea, na watu wengine mpaka leo hawajulikani, na wengine wamerudi wakiwa, wengine wamekufa na wengine wamerudi wakiwa salama. Kwa hiyo tunakemea pia swala la Mdude Nyagali na wote waliohusika. Tunavitaka vyombo vya usalama, jeshi la polisi na vyombo vingine vya usalama viweze kufuatilia kujua uwepo wa ndugu Mdude Nyagali. Na kama Mdude Nyagali anaonekana kuna jambo lolote alilofanya kwa mujibu wa sheria, tunashauri sana taratibu za sheria za kukamataji, za kuchukua watu zizingatiwe. Wote tunafahamu kabisa kwamba tuna mifumo ya kisheria. Kama kuna mtu anaonekana amefanya makosa ya kisheria, basi ni vyema taratibu za kisheria zikafuatwa. Tulipende taifa letu, tuwe wazalendo na taifa letu, kwa sababu mambo tunayoyapanda leo yanajenga chuki miongoni mwa Watanzania, yanakwenda kuvunja msingi wa umoja na mshikamano katika taifa letu. Rais Samia amekuwa ni muumini wa 4R, maana yake umoja, mshikamano pamoja na maboresho. Kwa hiyo tunamshauri kabisa asikubali vitendo hivi ambavyo vinafanywa na watu ambao hawajulikani, kama kuteka watu, lakini kwenda kuvamia watu, vinakwenda kuweka doa zaidi katika serikali yake, ambayo ni serikali ambayo wote tuliona kabisa kwamba ni serikali ilianza vizuri kwa maridhiano, kulirudisha taifa katika misingi ya haki na utawala bora. Nadhani sio vema tukaenda kwenye uchaguzi tukiwa na mazingira kama haya. Kwa hiyo tunakemea vitendo kama hivi na kuvitaka vyombo vya usalama wachukue hatua. Lakini jambo la msingi, viongozi wa serikali watoke kukemea mambo kama haya. Tumeona swala la Faza Kitima, wadau mbalimbali wametoka wamekemea, ikiwemo Chama cha Mapinduzi. Lakini tunasikitika kuona kwamba taasisi za serikali ambazo zina dhamana ya usalama wa wananchi mpaka sasa hivi bado ziko kimya. Tunashauri kabisa vyombo vyenye mamlaka ya kulinda usalama wa raia wajaribu kuwajibika. Matukio kama haya ya usalama wa wananchi kuelekea kwenye uchaguzi yanafifisha michakato ya demokrasia, yanatia hofu kwa Watanzania. Hata ushiriki wa Tanzania kwenye michakato ya uchaguzi utazidi kuwa chini kwa sababu ya mazingira kama. Kwa hiyo tusiruhusu kabisa kwenda kwenye uchaguzi tukiwa na mazingira.